Mwili wa aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Uswisi, mbunge wa jimbo la Nkenge na waziri wa Afrika Mashariki Daktari Diodorus Kamala utazikwa leo kijijini kwao Rwamashonga, kata ya Bwanjai, wilayani Misenyi, na anatajwa na wanamisenyi kuwa alikuwa miongoni mwa watu waliopigania maendeleo ya wilaya Misenyi toka ilipoanzishwa mwaka 2000. Mazishi hayo ya balozi Daktari Diodorus Kamala yatahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Benson Eustace kutoka Kagera ameandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni nyumbani kwa marehemu Balozi Diodorus Kamala ambaye alifariki dunia Februari 12 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, na mwili wake tayari umesafirishwa na kuletwa katika wilaya ya Misenyi kwa ajili ya taratibu za mazishi. Tayari taratibu hizo zinaendelea katika makazi yake ambapo ni katika kijiji cha Rwamashonga, kata ya Bwanjai, wilaya ya Misenyi, na tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Misenyi akieleza utaratibu ambavyo unaendelea katika eneo hili kwa ajili ya kumstiri Balozi Daktari Diodorus Kamala.
Tangu tulipompokea juzi kwenye uwanja wa ndege pale Bukoba, nafurahi kuambia kwamba maandalizi yote kama yalivyoonyeshwa kwenye ratiba yanaenda vizuri, na wakati wowote kuanzia sasa tunamtegemea Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Emmanuel Nchimbi kuwasili hapa, ambapo sasa ratiba itaanza kama ilivyoelekezwa.
Leo hii ndio tunamhifadhi katika nyumba yake ya milele, na shughuli zimeshaanza kama mnavyoona, watu wanazidi kufika kwa wingi, na sasa hivi kinachoendelea ni chakula, na baada ya chakula tutaenda kwenye ibada na salamu za rambirambi, na mwisho tutahitimisha kwa kuweza kufanya mazishi ambayo tutaanza mazishi kuanzia saa 10. Kwa hiyo tunatarajia saa 11 tutakuwa tumemaliza shughuli nzima ya mazishi.
Wanankenge hawatamsahau Kamala. Leo nilipokuwa ninakuja nilipita njia moja ina daraja linaitwa Kabingo. Ile njia ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tuunganishwi Kiziba na Misenyi. Aliipigania tukawa na daraja zuri sana. Tulipofika leo vijana walitaka kunitoa machozi kwa mara nyingine, wakasema hatutamsahau Kamala.
Balozi Daktari Diodorus Kamala atazikwa hapa, na taarifa nyingine kuhusiana na mazishi yake tutazidi kukujuza hapo baadaye kupitia taarifa zetu za habari. Benson Eustace, Azam News, Misenyi, Kagera.